Vita ambayo iko ndani mpaka na SACCO zingine ambazo zinaona utendakazi wa Super Metro unaenda vizuri, wanataka kusimama na wajishikilie hiyo ajali ili waseme kijana alirushwa ndio Super Metro kazi yake iharibike. Lakini tunataka kusema ya kwamba mimi ni dereva wa gari zote na kwa saa hii nafanya na kampuni ya Super Metro kama dereva wa uchukuzi, na sababu yenye imefanya nikuje hapa niongee na Wakenya ni kwa sababu ya habari ambazo zimetufikia hivi punde kwamba SACCO yetu ya Super Metro imesimamishwa kazi juu ya ajali ambayo ilitokea juzi. Kuna ajali ilitokea juzi ambapo kuna kijana alianguka kwa gari, na hiyo habari ninataka kuthibitisha hapa niseme vile social media wameeneza hiyo habari kwamba ati kijana alirushwa. Hiyo nataka kukanusha na niseme ya kwamba kijana mwenyewe aliruka kama gari inaenda, ili aepuke kwamba kulipa 30 bob, ambapo alisema aliambiwa na conductor gari ni 80 bob, yeye akasema yeye ni Kamagera, yeye ako na 50 bob. So conductor akamwambia wacha niendelee kulipisha, nikimaliza nikuje kwako. Wakati conductor alikuwa anaendelea kulipisha, huyu kijana kwa sababu alikuwa amesimama hapo kwa mlango, aliruka bila kufanya hesabu ya speed ya gari vile iko. Na ningetaka kusema ya kwamba huwa Kamagera hata wanaruka, hata makanga saa zingine wanaruka, lakini si kwa speed ya juu ambapo ataweza jitega na anguke chini. So ninataka kusema ya kwamba kwa familia ya huyo kijana, poleni sana. Kitu ya kwanza, huyo ni mtoto wenu na pia ni mtoto wetu sisi wote, na ni Mkenya ambaye hana haja kupoteza maisha yake, lakini njia yenye alipoteza maisha yake, msiambiwe ati ni kurushwa, alirushwa kwa gari ya Super Metro. Hii ni vita, hii ni vita ambayo iko ndani mpaka na SACCO zingine ambazo zinaona utendakazi wa Super Metro unaenda vizuri, wanataka kusimama na wajishikilie hiyo ajali ili waseme kijana alirushwa ndio Super Metro kazi yake iharibike. Lakini tunataka kusema ya kwamba hao watu tunawajua, ni watu wengine wako SACCO zingine tunajua, wamekuwa wakijaribu vile Super Metro inaweza anguka, lakini kwa sababu ya utendakazi mwema wa hii SACCO na usimamizi mzuri wa chairman Mr. Mwangi na madirectors wengine akina daktari, akina Day by Day, akina Wangoi, hao wote wamehakikisha kwamba SACCO iko na management mzuri, na mpaka saa hii abiria bado wanatupenda, lakini nataka kuambia waendelee kutupenda kwa sababu hakuna kitu tofauti imefanyika na tofauti ya gari zingine. Huyo alianguka kama vile mtu anaweza anguka kwa SACCO nyingine. Lakini niseme, kwa nini Super Metro asimamishwe kazi? Na juzi kuna SACCO zingine unasikia mtu aligongwa na gari ya hiyo SACCO, ameanguka kwa hiyo gari, na hizo SACCO hazisimamishi. Mbona hamuoni hapa ni sabotage? Hiyo sio mambo ya accident. Kuna other external forces wanataka kupigana na Super Metro, lakini niwaambie liwe liwalo, Super Metro itaendelea kufanyia Wakenya kazi mzuri na service mzuri, na hakuna kitu itabadilika, na tutaendelea kufanya kazi hiyo. Kama mimi ni driver, lazima tuendelee kubeba abiria wetu vizuri. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sisi kama wafanyikazi tumesikia vibaya. Kitu ya kwanza, mahali tunapata daily bread, ndio hiyo serikali imeamurisha ati Nairobi Police Commandant wa traffic ashike magari zetu akiweka ndani ziende inspection. Gari zetu zinakuwa the first class inspected, na sisi wenyewe tunakuwa na barua za kazi. Conductor na dereva hawezi ingia gari ya Super Metro kama hana stakabadhi. Management haiwezi kubali. Kwa hivyo mtu yote unaona na gari ya Super Metro ni mtu ambaye amecomply kuwa dereva na ako na stakabadhi. Na gari yoyote unaona ikibeba abiria, hiyo ni gari imefanyiwa inspection na imeruhusiwa kufanya kazi ya uchukuzi. Kwa hivyo wale wanasema hata kwamba gari zingine hazina barua, hata wafanyikazi wengine hawana barua, hiyo ni uongo yao. Hiyo ni uongo ile wamezoeshwa na wale watu waongo. Sisi kama watu wa Super Metro tumekanusha hiyo habari, na tuseme serikali Mtoe habari haraka, kwa sababu hata sisi kama wafanyikazi tunasikia uchungu. Hatufai kuruhusu employment yetu juu ya competition ya watu wengine wa SACCO wanapigana na SACCO yetu. Hapana, hata nyinyi msimame kidete na muamurishe gari zetu zirudi kazi immediately. Kama sio leo, kesho asubuhi. Asanteni sana.